Proceed.
Asante sana Mr. Speaker kwa kunipa nafasi hii. Kwa jina naitwa Omar Hamis Amer, mimi ni mbunge wa kutoka eneo bunge la Mvita na niko katika eneo bunge la Changamwe. Mimi namjibu mbunge mwenzangu wa Tigania Kalonzo Musyoka, nimegoogle hapa, amenyakua shamba Yatta la youth ekari 2300. Huo ni ushahidi ambao niko nao kabisa. La pili, Kalonzo apande ashuke, afanye nini, aende kulia aende kushoto, Kalonzo atakaa kwenye jua kama kawaida. Hii serikali ya William Ruto na Raila Odinga, hii ni serikali ya Wakenya wote, hakuna mtu atawachwa nje. Hii tutajumuisha jamii zote. Nimefurahi kusikia Gen Z wana president wao. Kura zikipigwa kama leo ama kesho, namba 1 ni William Ruto, namba 2 ni Gen Z, namba 3 ndo sijui kina nani hao wengine hao, kwa sababu yule jamaa Patrice Gachagua hata kwenye debe hayuko yule. Kwa hivyo Mr. Speaker, Kalonzo ni kijana ambaye ni muoga sana. Kalonzo ikirushwa tia gasi hapa atatoka mbio sana. Sisi watu wa ODM hata ukafungua tia gasi 10 hapa tutakaa hapa hapa tuondoki. Tushazoea hiyo sisi. Hiyo ndo chakula yetu. Kwanza ikitupwa ile tia gasi tunakula hivi sisi watu wa ODM. Mr. Speaker, namjibu mbunge mwenzangu wa Jomvu, Profesa Naman. Profesa Naman nilikuwa naye 1992 katika siasa. Mipango ya Rais William Samoei Ruto yuwataka kila mtu asimame, tukutane kwenye debe. Hapo ndo patakuwa nani msema kweli, kwa sababu wanaoajiri rais ni wananchi na wanaofuta rais ni wananchi. Kwa hivyo Mr. Speaker, kila mtu achukue kura yake, siku ikifika tukutane hapo Kumundu Kumundu. Sarai amekwenda nje kwa sababu ya kuboresha nchi yetu, kwa sababu ukiangalia hizi barabara zimetengenezwa na Wachina. TV ukiziangalia katika Kenya yetu nyingi zatoka China. Hizi friji nyingi zinatoka China. Hizi laptop nyingi zinatoka China. Simu nyingi sana zinatoka China. Na China wafungwa wote wanapelekwa shule kusoma. Kwa hivyo sisi tumefurahi Sarai kwenda nje ili kuleta manufaa katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu nimeangalia kwa makini sana, sisi tunasaidiwa sana na Wachina katika mambo ya miradi. Utakuta katika hii mambo ya affordable house na kutengeneza hivi viwanda vya chuma, wingi utakuta ni Wachina na Wahindi ndio wanaotengeneza hivi viwanda vya chuma. Kwa hivyo pia sisi tutasomesha mainjinia wetu ili kutengeneza vyuma, kutengeneza barabara, kutengeneza kila kitu ambacho chahusu sisi kama wananchi. Mr. Speaker, mimi naomba kwa unyenyekevu katika hili bunge letu, ambaye ndugu yetu mwenye mchango wake wowote yuko pale, bwana Treasurer amuone. Kusaidiana ni jambo zuri, sisi sote wanabunge tunazo tofauti zetu, lakini ikifika mambo ya kusaidiana tushirikiane sisi sote, kwa sababu kuna leo na kuna kesho, kwa sababu hii afya ni ya Mungu. Mwenzetu akiugua tujue tuna njia gani ya kumsaidia ambaye anashirikiana na sisi katika ili bunge letu. Hakuna kitu kizuri kama kusaidiana, ni jambo ambalo jana tulikuwa na mchango hapa, nafikiri bwana Treasurer ameeleza ile pesa ambao tulokusanya. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, wabunge wenzangu, Chochote ambacho uko nacho tusaidiane sisi kwa sisi, umuone bwana treasurer wetu pale ili kuwe na rekodi pale, kwa sababu tunataka kila kitu kiwekwe wazi. Nashukuru Mr. Speaker kwa kunipa nafasi hii, sote tuko pamoja.